Mimi nataka nimuonyeshe yule mzee.
Niko pamoja na wewe. Au sio?
Asijivunie kwa sababu ya ukubwa wake, yule mtoto wa kwetu sote. Hata mimi na haki ya kumuozesha yule mtoto na haki ya kumiliki kitu chochote kwa yule mtoto.
Ni kweli. Tuko pamoja.
Vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa, nafasi yangu tu, nafasi yangu tu, mi sina nguvu, wananiweza.
Hivi mzee Chipingo, umepata nguvu gani ya kumchukua Kicheko kumpeleka mjini? Una shida gani?
Kwani Bi Mtembo, wewe unataka Kicheko hapa akae awe anazunguka zunguka? Kwa nini nisimpeleke kwenye mali zake? Hapa atakuwa anafanya kazi gani? Hapa kazi yake kuzunguka zunguka tu. Atakuwa ana faida gani hapa? Mali zake ziko kule, ndio maana nikachukua jukumu la kumsafirisha.
Umekosea. Wewe huwezi ukanichukua Kicheko bila taarifa yangu mimi. Mimi ndio mwenye kuamua Kicheko aende. Kwani tulipokaa hapa kikao tulisemaje? Si ulisema tupange siku ya kumpeleka Kicheko?
Hakuna kibaya ambacho nimefanya mimi. Kumsafirisha kumpeleka kule hakuna ubaya wowote. Kwenye mali zake hapa atafanya nini? Amezoea hapa.
Sasa sio wewe wa kumpeleka. Ni mimi hapa wa kumpeleka huko mjini. Kwa sababu huyo Kicheko huyo ni wangu, Chigasa wangu, na hizo mali ni zangu, kwa sababu ni wote hao ni watoto wa kakaangu mimi hapo. Wewe wanakuhusu nini? Unahusika nini katika mali hizi mzee Chipingo?
Wewe ulisema kuangalia. Kuangalia mpaka lini? Kwa nini asiende huko huko akaziangalia?
Umekosea na kuambia, narudia tena, wewe umekosea, haiwi hivyo. Unatumia ustaarabu.
Mimi sijakosea. Si nimempeleka kwenye mali zake.
Yaani mzee Chipingo, sijui nikwambieje. Nakwambia sawa, sawa. Lakini sasa wewe hizo imvi hizo wewe zimeota tu za bure. Mimi nilifikiri kama kuota kwako imvi wewe una akili ya kuelewa, ya kujua, ya kutambua. Kumbe hizo zimekaa kama nani, kama mapambo tu kichwani mwako. Alafu wewe mzee Chipingo wewe.
Nimempeleka ndio kwenye mali zake. Kwani una mpango wa kumdhulumu? Zile mali zake wana.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu. Vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu.
Da, dogo. Kuna mada huko ndani inazagaa kuhusu bro.
Wanaongea kwa lipi?
Ah. Inaonekana tangu ampatwe na ile hali sisi hatuoneshi ushirikiano pale.
Kwa hiyo nataka sisi tufanyaje? Au walitaka tumbebe mgongoni? Au walitaka tuzunguke naye huko majalalani huko kote anamotembea?
Watu hawajui. Hajui tunachokitengeneza kati yako na mimi.
Ah, mimi nikwambia kitu kimoja.
Yeah.
Mimi maneno kama haya nakuaga si ajali. Yule ashakuwa chizi, hawezi kukaa na sisi tena.
Sahihi.
Yeah.
Sema na umezingua bana, unaleta viazi afu hata juisi yenyewe hamna. Ndio nini sasa?
Juisi ipo. Sema mimi sikuhitaji tu. Alafu pia yule shemeji pale nyumbani anatakiwa atoke.
Da. Hapo ni umeongea point. Tena point kubwa sana. Katika siku umeongea leo umeongea vizuri kinoma.
Yeah.
Kwa sababu yule kama ataendelea kubaki pale atatusumbua na atakuja aingilie kwenye huo mgao. Sasa hili swala kulichelewesha. Ikiwezekana hata kesho tumuondoe pale. Oya dogo, umeongea kitu cha maana kichizi yani. Tujitahidi, ikiwezekana hata kesho tufanye hilo jambo.
Lazima arudi.
Ah, asante sana kwa chai.
Sawa. Mume wangu, tokea jana mgeni nimempokea, naishi naye tu hapa, simfahamu hapa kaja kufanya nini sijui. Nataka nijue.
Kwanza amekunywa chai?
Nilishamwandalia kabla yetu, kwa hiyo tayari kashakunywa.
Okay, sawa. Sasa mke wangu, ngoja kwanza mimi nitapigia simu shangazi.
Kumpigia simu shangazi? Ina maana shangazi yeye anamfahamu au?
Jua hilo. Subiri nipigie simu shangazi, alafu nitakupa majibu.
Haya, sawa.
Sawa. Ila kwa sasa hivi hebu tuishi naye.
Sawa, nimekuelewa.
Hodi. Karibu. Ah, baba. Karibu sana. Karibu kabisa. Salama baba, vipi hali? Safi, shikamoo. Karibu kabisa.
Asante, asante.
Ah, karibu ndani.
Ah, Faza. Habari yako?
Mzuri, habari za kwako bwana?
Nashukuru Mungu, za wewe?
Salama, habari za nyumbani?
Ah, kikweli nashukuru Mwenyezi Mungu. Ah, Father, samahani kidogo.
Ndio.
Ah, nimeelekezwa kwenye hiki kijiji kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Kinga, ni mtaalamu. Kwa nimeelekezwa nifike katika hiki kijiji nitampata yeye.
Mzee Kinga ndo mimi, na ujio wako mimi na ufahamu vizuri. Sasa jambo unalotaka kulifanya sio zuri, ni jambo moja ni hatari sana ndugu yangu. Hicho kitu achana nacho kabisa, na ukibisha kifanye, lakini kitakachotokea utakuja kunikumbuka.
Faza.
Naomba chumvi. Nini bwana? Basi bwana. Sijui analilia nini, hela yenyewe ilikuwa 500. Basi. Asante. Asante sana kaka.
Swala la kodi hapa tayari nimeshamaliziana.
Nyumba ndio hii hapa. Ninaomba muitunze hii nyumba, muifanye kama ya kwenu. Mimi si mkaaji wa maeneo haya hapa, na mambo mengi yanayozunguka nayo kuyatenda.
Ndio.
Ila kuna kijana wangu wa karibu kabisa na mimi ambaye ndio anayeshughulika mambo yangu mengi. Kwa hiyo changamoto yote itakayokuteni, yeye ndio atakayewajibika kuja kuyamaliza. Kwa hiyo ushirikiano wenu na mwanangu ndio mafanikio ya maisha yetu.
Si tuseme tunashukuru sana baba. Na kiukweli nyumba tumeipenda. Ni nyumba mzuri tu. Lakini pia ondoa shaka kwenye swala la kodi ya nyumba pindi itakapoisha tuta clear, kwa hiyo usijali. Au ndugu yangu unachokuongeza?
Mimi kwanza sisi tunashukuru sana. Nyumba mzuri, lakini pia kuhusu mazingira hapa nyumbani, usijali, sisi tutayatunza kama tuko nyumbani tu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa.
Ile zoezi la kwenda kwa yule mtaalamu limeishia njiani.
Kwa nini?
Naposema limeishia njiani, wakati natoka hapa nakaribia kufika katika kile kijiji cha huyo mtaalamu, nikakutana na mzee akanisimamisha, akanambia huko unapokwenda wewe huko kwa huyo mtaalamu, mtaalamu mwenyewe ni mimi hapa. Unachokifanya kitakugharimu. Akanambia kwamba unachokifanya wewe hilo swala litakugharimu. Yaani ni bora uachane naye unaofanya shughuli zako kuliko kulifuatilia hilo swala. Na kama uniamini, nenda kwa mtaalamu aina yoyote yule ambaye unamjua wewe, lakini sikushauri huko uende. Kwa sababu kama ulielekezwa uje kwangu mimi, na mimi ndo nakuelekeza hivyo. Kama hutoniamini, nenda kwa mtaalamu yoyote yule, lakini sikushauri. Na hakuna mtaalamu yoyote katika kijiji hiki mpaka kijiji kinachofuata hapa karibuni, hakuna mtaalamu zaidi ya mimi. Mimi ndo kila kitu. Kwa hiyo nikikwambia hivyo namaanisha. Sasa nikashinda kuelewa kwa nini ameniambia vile yule mtaalamu.
Pagumu hapo. Nikizungumzia pagumu,
Ndio.
wewe una force jambo lako ufanikiwe kama unavyotaka, lakini mtaalamu kashakuelekeza na mujibu wa maelezo yako, sawa.
Ndio. Sahihi.
Wakati unaelekea kwa mtaalamu, ina maana hujafika sehemu ya tukio, yeye umekutana naye njiani na yeye ndo kakufahamisha kwamba mimi ndio mtaalamu, sawa.
Kweli.
Sasa je, wewe unapoendelea kuforce hilo jambo na mtaalamu kashakwambia achana nalo, naungana na wewe mtaalamu, achana nalo ndugu yangu.
Nisikize nikwambie kitu kimoja.
Uwezi amini kwenye dunia kuna mambo mengi tu, vikwazo kwa ruzano vigingi, yote sababu ya shilingi. Ndugu nao wanakuja juu, ninapodai haki yangu wananipiga majungu, mina mwachia Mungu tu. Dhuluma ndugu wananitesa.